Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, na asante pia kwa maoni yako ambayo umeendelea kuniandikia. Ni mengi kweli na naendelea kuyapitia na kufanyia kazi kile ambacho umeendelea kuniandikia. Habari ya weekend yako imeanzaje? Ya kwangu ni njema kabisa, lakini kama haijakuanzia vizuri basi mshukuru Mungu na endelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania kwenye kila jambo ambalo endelea kulifanya. Taarifa ambazo tunazo ni kuhusiana na tetesi za usajili, lakini pia dirisha dogo la usajili ambalo tayari limeshakwisha kufunguliwa toka siku ya jana, na vilabu mbalimbali vimeshaanza kutazama wapi pa kuweza kuelekea. Kaimu ama kocha ambaye anashikilia nafasi kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa, amzungumzia Charles Boniface Mkwasa, amesema kwamba timu bado inahitaji kuweza kuongeza wachezaji wengine wapya. Sasa kuna baadhi ya majina ambayo yameongezeka ama yameendelea kutajwa kuelekea kwenye dirisha hili dogo la usajili. Wengine hapa utaratibu unaonekana kwamba unakwenda vizuri kwa ajili ya kuweza kukamilisha saini za wachezaji hao. Limetajwa jina lingine la mchezaji kutokea Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako ama mtu mwingine pia wa karibu yako na mwambie kwamba Voice Kitaa TV ndo sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Wananchi nafahamu wana hamu kubwa sana kuweza kujua kwamba ni nani ambaye atatia saini kwenye dirisha hili dogo la usajili. Mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyaleta hapa, watu wamekuwa wakifikiria kwamba ni story, lakini ni mambo ambayo yanatokea na mambo ambayo yapo, kwa sababu taarifa hizi ni za ndani na tunapenyezewa, lakini tunaona ni vyema pia uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Yapo majina mengi ya wachezaji ambayo yanatajwa kwenda wakajiunga na kikosi cha Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili, likiwemo jina la Eric Rutanga miongoni mwa mabeki ambaye anapatikana pale nchini Rwanda, lakini pia tumeshasikia habari kuhusiana na Haruna Niyonzima. Sasa kuna jina lingine jipya ambalo limetajwa kwamba huenda pia mshambuliaji huyo kutokea Rayon Sports ya pale nchini Rwanda pia akajiunga na kikosi cha Jangwani, izungumzia Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na hii ni kwa mujibu wa kocha mkuu wa Young Africans ambaye ni kaimu kwa sasa, mzungumzia Charles Boniface Mkwasa, kwa namna ambavyo anakitazama kikosi ama kwa namna ambavyo ameshakwisha kukitazama kikosi. Kumbuke kwamba Young Africans imeshacheza mchezo mmoja chini ya Charles Boniface Mkwasa na bado ana michezo mingine mbele mingine zaidi, kwa maana kwamba mpaka pale ambapo Young Africans wataamua kuweza kumleta kocha mpya, lakini kwa sasa Charles Boniface Mkwasa bado anaendelea kuishikilia nafasi hiyo. Baadhi ya wachezaji ambao wapo kikosini, wengine wanatajwa kwamba wataondoka ama wataondolewa kwenye kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi hicho na kuleta wachezaji ambao watakuwa basi wanakidhi viwango na vigezo kulingana na mwalimu ambavyo atakuwa ameweza kupendekeza ama kulingana na mapendekezo ya mwalimu kwa namna ambavyo anaona na anatamani kikosi chake kingeweza kucheza ama kinawezaje kucheza. Shinikizo ambalo lilitokea na kufukuzwa kwa kocha Mwinyi Zahera, huku tuhuma zikiwa ni kutokufanya vizuri kwa timu hiyo, lakini pia watu wengi wakidai kwamba wachezaji ambao walisajiliwa na kikosi cha Young Africans ni wachezaji ambao hawana viwango vya kuchezea klabu hiyo, japokuwa wapo ambao wanasema kwamba wachezaji hao walihitaji muda kwa ajili ya kuweza kuzoeana, kwa sababu Young Africans kwa dirisha kubwa la usajili iliweza kuingiza wachezaji wengi ambao ni wapya, hivyo walihitaji Muda ama wanahitaji muda kwa ajili ya kuweza kutengeneza chemistry, kwa maana ya kuzoeana, na ndipo tuweze kuona sasa kikosi kikicheza vizuri ama kikipata matokeo mazuri. Lakini dirisha dogo la usajili ndio hii hapa tayari limeshakwisha kufunguliwa. Macho na masikio ya wengi wanatazamia ama tunatarajia pia kuweza kuona ni nani ambaye ataingia sasa kwenye kikosi cha Young Africans ama ni nani ambaye atasajiliwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kocha mkuu wa sasa Charles Boniface Mkwasa anasema kwamba kwenye usajili huu wa dirisha dogo ambalo tayari limeshakwisha kufunguliwa na litafungwa Disemba 16, ameshauri viongozi waongeze wachezaji wengine wapya. Mkwasa amesema kwamba baada ya kumalizika kwa mazoezi ambayo wanayafanya katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam na mabadiliko ya ratiba ambayo aliamua kuweza kuyaweka, kwa maana kwamba kikosi hicho sasa kinafanya mazoezi asubuhi na tofauti kabisa na ambavyo alikuwa akiendesha program za mazoezi kocha Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa hayupo tena kikosini. Amesema kwamba kiukweli kwa muda ambao nimekaa na timu kuna vitu ambavyo nimeviona. Miongoni mwa hivyo ni kufanya usajili wakati wa dirisha hili dogo la usajili. Bado sijakutana kuzungumza na viongozi wangu, lakini siku si nyingi nitakutana nao na kuwaelekeza kuwa tunatakiwa kuongeza wachezaji kulingana na mahitaji ya timu yetu. Ila siwezi kusema wazi timu ina mapungufu maeneo gani, kwani sitakiwi kuliweka wazi hili ama kuliweka hadharani mpaka hapo nitakapowaambia viongozi wangu. Kiujumla mpaka sasa timu inaendelea vizuri kulingana na mazoezi ambayo tumeyafanya, na naamini muda ambavyo unavyozidi kwenda timu itabadilika na kuwa imara zaidi. Huyo ni Charles Boniface Mkwasa, nimemnukuu wakati alipozungumza kuhusiana na timu kuweza kufanya usajili ama timu kuweza kuongeza wachezaji, kwa maana kwamba idadi ya wachezaji kulingana na mahitaji kama ambavyo nimekusomea ama kama ambavyo aliweza kunukuliwa Charles Boniface Mkwasa, huku akiamini kabisa kwamba hawezi kutoa madhaifu ya kikosi chake kwa sababu ni muda ambao bado na kulingana na namna ambavyo anaitazama timu, lakini anaamini kabisa kwamba atakapopeleka mapendekezo basi viongozi wa kikosi hicho wanaweza kulifanyia kazi swala hilo kuhusiana na nani ambaye anatakiwa kuweza kuongezwa ama ni nani ambaye anatakiwa kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Ikumbukwe Mkwasa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kamati ya benchi la ufundi, kitu kama hicho kwenye klabu ya soka Young Africans, na baada ya kufikia maafikiano kwa pande zote mbili wakaamua kuweza kuachana na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Sasa mapendekezo ama baadhi ya watu ambao tayari wameshakwisha kutajwa kwamba kuna asilimia kubwa sana mpaka sasa hivi. Kwanza Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye amethibitishwa taarifa ambazo zilikuwepo kuanzia mwanzo, na yeye mwenyewe pia alishakiri wazi na kusema kwamba hana shida na Young Africans na yuko tayari kuweza kurejea kuweza kuichezea Young Africans, na Young Africans inaonekana kwamba inahitaji kwa Haruna Niyonzima kwa wakati huu. Kwa hiyo hiyo iko wazi, hiyo sio tetesi wala si jambo jipya, na Niyonzima tusubirie kuweza kumwona kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia anatajwa Eric Rutanga ambaye ni mchezaji kutokea pia nchini Rwanda ambaye huenda akajiunga pia na kikosi hicho cha Jangwani kwenye dirisha hili dogo la usajili. Jina lingine ambalo sasa hii ni taarifa ambayo imenifikia hivi sasa kuhusiana na mchezaji mwingine ama mshambuliaji mwingine ambaye anatajwa ni mchezaji hatari kutokea kwenye kikosi cha Rayon Sports ya kutokea pale nchini Rwanda. Kijana mwenye umri mdogo, amezaliwa mwaka 1996, na mzungumzia Michael ambaye anatajwa hapa, namzungumzia Michael Sarpong, kijana ambaye bado ana mkataba na kikosi cha Rayon Sports mpaka mwaka 2020, lakini anatajwa kwamba huenda akajiunga na kikosi cha Jangwani kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo limefunguliwa siku ya jana, zungumzia tarehe 15. Kwa hiyo endapo Michael Sarpong atajiunga na kikosi cha Young Africans, maanake ni kwamba ataongeza idadi ya washambuliaji, lakini pia kwa namna ambavyo sifa zake zinatajwa za Michael Sarpong, anaonekana kwamba ni mshambuliaji hatari na ni mshambuliaji ambaye anajua kuweza kucheza na nafasi pale anapokuwa uwanjani ama anapokuwa akicheza michezo yake mbalimbali. Mpaka sasa hivi kwenye kikosi chao ambacho kikosi hicho kipo kwenye nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya pale nchini Rwanda, lakini pia tayari wameshajikusanyia alama 15 ambazo wanazo kwenye michezo 8 ambayo mpaka sasa hivi wameshakwisha kuicheza. Kwa hiyo jina la Michael Sarpong limetajwa ama linatajwa, huenda akajiunga na kikosi cha Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili na kuweza kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia ukichanganya na baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa kwenye kikosi hicho akiwemo Haruna Niyonzima, miongoni mwa viungo mafundi sana ambao wanafahamu kuweza kuchezea mpira, lakini pia kuweza kupiga pasi nyingi za mwisho za magoli. Kwa hiyo huenda kama Michael Sarpong atajiunga na kikosi cha Young Africans, basi Patrick Siboma na Papi PS Machine huenda akawa anashirikiana naye ama wakacheza kama pacha kwenye kikosi cha kwanza, endapo kama mwalimu ataamua kuweza kuwatumia hivyo, ama Young Africans wakaamua kuweza kumtumia kama mshambuliaji pekee ambaye atasimama pale mbele, na hiyo itakuwa inategemea na mfumo ambao mwalimu siku hiyo ataamua kuweza kuanza nao ama mfumo ambao ataamua kuweza kuuchezesha. Kwa hiyo wanaweza akawa wamelamba dume ama wanaweza akawa wamesajili miongoni mwa wachezaji hatari sana kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Yetu macho pamoja na masikio, tusubirie tuweze kuona kama haya yote ambayo yanazungumzwa ama taarifa hizi ambazo zinapenyezwa yatakamilika, na kama yatakamilika basi inshallah naweza kufahamu hapa ama nitarejea hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha dili litapokuwa limekamilika kwa usahihi. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa zetu hizi kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kufikiwa na taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Maoni yako hebu niambie ni yapi kuhusiana na dirisha hili dogo la usajili, lakini pia baadhi ya wachezaji ni nani ambaye ungetamani kuweza kumuona akiwa amevalia jezi ya njano na kijani, zungumzia mitaa ya Twiga pale na Jangwani. Maoni yako yazingatie kwa kile ambacho umeweza kukisikia na si nje ya hapo, zingatia hilo. Kutakia wakati mwema.